DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
ODM. Tuko tayari. ODM. Haiwi bila sisi. Members of the Fourth Estate, welcome to the press. ODM. Tuko tayari. ODM. Haiwi bila sisi. Thank you. We have converged here today, being the 3rd April 2026, as we want to have our press release. We, the Youth Leadership Fraternity within the Orange Democratic Movement, ODM, we wish to officially inform our members, stakeholders, and general public of a significant transition in our leadership structure. Following my elevation to higher responsibilities at the county level, I am pleased to announce that Philip Kweyu has duly taken over the role of youth leader in Mumias East Sub-County. This transition has been conducted in a smooth and structured manner, with full confidence in the ability, dedication, and commitment to advancing the interests and aspiration of the youth within our great party. We urge all youth leaders, mainstream chair, Women League members, and supporters across Mumias East Sub-County to accord Philip Kweyu the necessary support and cooperation as he assumes these important responsibilities. Further, as the youth wing, we take this opportunity to respectfully but firmly call upon our party leader, Dr. Oburu Odinga, to expedite the formal announcement of His Excellency Fernandes Barasa as the Deputy Party Leader. Governor Barasa has demonstrated exemplary leadership and unwavering loyalty to the party and immense dedication to the ideals and visions of ODM. His appointment will not only strengthen the party's leadership structure but also inspire confidence among members, particularly the youth, as we prepare for future political engagements. We believe that this timely appointment will further consolidate unity, enhance coordination, and reinforce the party's position as champion of democracy, values, and progressive leadership. The youth remains steadfast, organized, and fully committed to supporting the party's leadership and advancing the ODM agenda at all levels. Thank you. I'm K. Ernest, ODM County Youth Leader. Any question? And also I would like to bring in the newly elected leader. Mimi kama kiongozi wa vijana Kakamega County, kwanza nataka kupongeza vijana wote wa Mumias East kwa kumchagua kijana ambaye ameibuka kuwa mshindi kuja kwa kiatu kilichokuwa changu nilipokuwa sub county youth leader mpaka wakati nilipelekwa kwa county level. Jambo la pili, sisi kama vijana tunaomba Daktari Oburu Oginga waharakishe kuannounce Daktari Fernandes Barasa kama deputy party leader. Kwa hivyo tunaongea kwa ufupi kwa sababu kazi ya Governor Barasa, ambaye ni gavana wetu na chairman ODM Kakamega County inaonekana. Yeye amefungua 12 sub county offices Kakamega County. Alafu Kakamega County ilikuwa na wabunge wengi katika chama cha ODM, MCAs karibu 40 katika chama cha ODM. Ndio maana sisi tunamuomba aharakishe kutangaza Daktari Fernandes Barasa kama deputy party leader. Asipotangaza sisi wenyewe tutafanya nini? Tutatangaza. Na vijana hapa Kakamega tuko ka na ni tu Asante.
Tuta. ODM. ODM. Kwa majina naitwa Philip Kweyu. Majina naitwa Philip Kweyu, na kwa ombi lenu na pia kwa ruhusa yenu mmenichagua kama youth leader wa vijana hapa Mumias East. Jambo la kwanza ni kushukuru vijana kwa kuniamini kuwa kiongozi wao, na jambo la pili ni kushukuru ofisi kutoka Kakamega kuja kusimamia huu uchaguzi. Mambo ambayo tutazidi kuzingatia hapa kwa grassroots ni kuhakikisha kwanza chama cha ODM kimefika sana mashinani, na kupitia ofisi yangu na pia ofisi ya sub county chair wa mainstream na wengine wote tutashikana kuhakikisha at the end of the day chama cha ODM kimesikika na kimefika kote huko grassroots.
Na ombi letu hapa Mumias East ni kuhakikisha kuanzia kwa MCA kwa hizi wards, kwa MP, tukiendelea kwa senators na hata kufika kwa governor, ombi letu wote wakuwe watu wa nini? ODM. Hiyo ndio ombi letu. Na pia kwa Governor Barasa ni kuhakikisha sisi kama vijana wa Mumias East tushaamua liwe liwalo, wewe ni two term hadi mwisho. Hiyo ndio kazi yenye tuko nayo kuhakikisha mashinani kwanza vijana wamejiunga kwa chama cha ODM na pia vijana tumehakikisha wameshika kura. Otherwise ni hayo tu, na naomba ofisi ambayo nitafanya nayo kazi tushikane mikono, na pia ofisi ya county tushirikiane pamoja kuhakikisha chama cha ODM kimebaki ngangari. ODM! ODM!
Kuna mikakati mmeweka ya kuhakikisha kwa vijana wanajitokeza kujisajili kuwa wapiga kura?
Yes, mikakati tumeweka through the hizi kiti zinatembea hata hapa vile tunaongea, watu wa kusajili wako hapa, na tutazidi kwa kushirikiana nao tuhakikishe vitongojini zote wamefika kwa makanisa na nini, na vijana wapo mahali tutakuwa na function zote za youth. Tutahakikisha hivi karibuni tunapanga mkutano kubwa ya youth hapa Mumias East through the sub county chair, yenye tutahakikisha vijana wote wenye bado hawajakuwa registered kwa chama, si kwa chama na pia kupiga kura, wote wameshika kura. So hiyo ndio mikakati tuko nayo kwa sasa. Asante.
ODM. ODM.
Haiwezi sisi.
Asante.
Ama utoe?
Jina naitwa Yasin Ali Akungwi, Secretary General Mumias East. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru haswa sana ofisi kuu kutoka county kwa kuja kusimamia election ambayo imekuwa ya youth. Nawashukuru kwa sababu tumekuwa na furugano, na naomba tufanyie pamoja kwa sababu Kea Ernest ndiye alikuwa chairman wa youth na alienda kwa county, na wakati huu tumepata Philip Kweyu ambaye tutafanya naye kazi kama mainstream, because mainstream tuko na delegates 20 na yeye automatically ana fall kwa hiyo mainstream. Tutafanya kazi pamoja so that vijana pia wajumuike na sisi ili tuendelee kutengeneza mikakati ya sub county. Na ombi langu kama Secretary General wa Mumias East, tunaomba kwamba vijana tushikane ili hizi viti ambazo zinakuja kwa election ya 2027, MCAs na MP, senators wote ili watoke kwa chama chetu cha ODM, ili pia sisi tunapowakilishwa kule national tutakuwa tuko well represented. Asante.
Asante. ODM.
Picha iko sawa?
ODM. Asanteni sana. Ninaitwa Daniel Rakori. Mimi ndiye chairman wa ODM Mumias East Branch.
Iko mbaya.
Nichukue
Toa kofia.
hii nafasi kushukuru wana youth. Leo ilikuwa siku yao na sisi kama ofisi na my executive tumefurahi sana the way they conducted themselves. Na hili jambo limekuwa likitusumbua for the last like 5 months. Hatujakuwa na ile leadership ya youth hapa kwa sub county ile yenye pengine iko thabiti, na leo wameamua ya kwamba wamchague kijana wao ambaye ni Philip Kweyu ambaye ata replace Ernest K ambaye alisonga juu, na mimi niko na uhakika ya kwamba tutafanya kazi na Philip Kweyu vizuri. Jambo la pili, nichukue hii nafasi kushukuru ofisi ya county ambayo imetutumia executive director ambaye ni Owen kukuja to oversee hii election ya youth. Nishukuru pia chairman wetu ambaye nilimrequest kama tunaweza kuwa na hiyo election kupitia kwa youth county ya kwamba akuje atusaidie, na amemtuma na wamekuja na tumemaliza hiyo kazi. Moving forward, ninataka kudeclare ya kwamba tuko na youth league ambayo sasa iko strong na tutafanya kazi nayo. Jambo la mwisho, sisi kama ofisi ni watu wa two term. Tuna support governor wetu ambaye ni chairperson wetu na tunamuomba ya kwamba sasa ni wakati wa kukuja mashinani. Niko na mpango na yeye, very soon tutakuja mashinani na tutatembea na hizi league zote. Lengo kuu ni kwamba tunataka kuimarisha watu na tupate support mingi kwa watu kwa niaba ya kuimarisha chama cha ODM.
Kama chairman, ningependa kukaribisha wale aspirants wote kutoka kwa MCA, kwa MP, senators wote mpaka hata kwa governor. Kama kuna yule mwenye anataka kuchallenge governor wetu, akuje kwa chama, amchallenge from there. Tunakaribisha wote na sisi tutawakaribisha. Itafika wakati kama watakuwa wengi, tutafanya nomination ambayo itakuwa free and fair. Tutakapopata mmoja wao, yeye ndiye atabeba bendera ya ODM. Kwa saa hii tutajipanga kama chama, wakati ikifika tutajipanga kama broad based kama itafika, lakini kwa saa hii sisi ni wana ODM, sisi tunatoka kwa nyumba ya ODM. Asanteni sana.
Nimelemewa.
ODM.
Tuko tayari.
Majina naitwa Owen Msoma, nikiwa Executive Director wa chama cha ODM Kakamega County. Kwanza nitasema shukran kwa wale wote ambao wamekuja kwa hii exercise. Tumekuwa na mvutano kidogo hapa na pale Mumias East kwa mambo ya vijana, na chama chochote kile ambacho kiko strong lazima kuwe na mvutano. Kwa hivyo nashukuru wale ambao walicontest katika hii election ama uchaguzi huu ambao tumefanya, na tumepata mtu mmoja ambaye ataongoza sasa vijana wa Mumias East, na wale ambao hawajapata kiti pia watapangwa, kwa sababu chama cha ODM ni nyumba kubwa na nyumba ya baba ina milango mingi na ina rooms mingi. Jambo lingine ni kwamba tunahimiza vijana waweze kuchukua kura. Kadi ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunaweka viongozi ambao tunataka kuongoza Kenya hii. Hatuwezi weka viongozi kama hatuna kadi. Kwa hivyo tumewaambia vijana wetu pia waende mashinani kuhakikisha kwamba watu wetu wanachukua kura. Jambo la mwisho, tumesikia kwamba kuna wabunge ambao ni sitting MPs wa ODM wanapanga kura za UDA. Tunawaomba tafadhali mtoe jambo. Kama unajua umeenda UDA, just leave. Tuachie nafasi, tutengeneze nyumba yetu, tuweke aspirants wetu wa ODM, tujue ya kwamba tuna move na kina nani mbele. Kama unajua ni mbunge na unapanga mambo ya UDA, please just leave the house. Una nafasi ya kwenda UDA, panga mambo ya UDA huko, tuko broad base, hatukatai, lakini nyumba yetu ya ODM tunataka tupange watoto wetu. So wewe kama ni mbunge UDA, na hii ni warning, ukikuja ni zetu za ODM na umeamua kufanya vitu za UDA, take it from me, tutakufukuza kwa mpango zetu za ODM. So kaa mbali na sisi, tupange mambo yetu ya ODM, tuhakikishe tuna wabunge wetu wa ODM kuanzia leo kwenda mbele. Na vile tunaomba kama broad based, tunataka Kakamega County iwe ni ya ODM, kwa sababu hii ndio ngome ya ODM, na governor wetu ambao ni chairman wa ODM, Honorable Fernandes Barasa, amehakikisha chama chetu kiko na maofisi kila sub county. Ili ni kusema ya kwamba nini, ODM ina nguvu Kakamega County kuliko hata Kisumu. So tunaomba ya kwamba ODM iwe ndio inasimamisha candidates kwa broad based government ndani ya Kakamega County. Ingine zaidi ya hiyo hatuoni kama tutafurahia kama wanachama wa ODM.
So mna propose mambo ya zoning.
Asante. Zoning ifanyike na tunataka Kakamega County, specifically Kakamega County iwe ni ODM.
ODM.
Shukran.